Nataka nikwambie kwamba inawezekana ndugu yangu upo kwenye ndoa, lakini ndoa ulionayo sasa kwa kweli haifurahishi hata kidogo, kwa sababu ukiangalia kwamba wewe na mpenzi wako hakuna ile connection kabisa. Yaani imefikia hatua umekata tamaa, umechoka, kila siku unateseka, kwa sababu ukiangalia kinachoendelea kati yenu au baina yenu hakifurahishi hata kidogo. Inawezekana muda mwingine umeshampata watoto, mnaishi, lakini bado kadri siku zinavyokwenda yale mahusiano yanazidi kuvunjika. Yaani unajiuliza ni nini, ni kitu gani kimeingilia mahusiano yangu? Mbona changamoto kila siku zinazidi kuibuka? Lakini inawezekana kuna vitu umekuwa ukivifanya ambavyo kumbe vimekuwa vikitengeneza yale mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya kindoa au mahusiano ya kiuchumba yazidi kushuka, kukata tamaa na kuleta matokeo yasiyofaa. Hiyo ndoa yako mimi nataka nikupe uhakika kwamba itarudi ukizingatia haya mambo matatu. Mambo haya nimewashauri watu mamilioni na mamilioni ya watu wameleta matokeo, sasa wanaishi kwa furaha ndani ya mahusiano. Au ukianza kuyafanyia kazi, ukianza kuyajenga, na mahusiano yanajengwa kwanza na wewe, alafu mpenzi wako anafuata. Ukianza kuyashughulikia, kuyapachika na kuyafanyia kazi ndani ya mahusiano yako, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako yataanza kupanda thamani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni kutengeneza urafiki na mpenzi wako. Nataka nikwambie kwamba mpenzi wako sasa usianze kumwona kama adui, mpenzi wako sasa usianze kumwona kama mwivi, mpenzi wako usianze kumwona kama gaidi, mpenzi wako usianze kumwona kama ni shetani, ila anza kumfanya rafiki. Ni mambo gani mnaweza mfanye urafiki ndani ya mahusiano ili muweze kutengeneza ile bond ambayo itawasaidia muondokane na changamoto kwenye mahusiano? Kitu cha kwanza kabisa, lazima mtengenezee muda wa kila mmoja wenu, kwamba lazima kila mmoja awe na muda wa peke yake. Nikiwa na maana gani? Inawezekana ni kweli unakuwa unahitaji kwamba uwe na mpenzi wako kila wakati, lakini usipoheshimu mipaka, usipoheshimu nafasi yake, usipoheshimu muda wake, muda mwingine itakugharimu sana. Inawezekana ni muda wake wa kwenda kazini, lakini wewe unamng'ang'aniza, abana tu sehemu fulani. Inawezekana ni muda wa kutulia na kupumzika, wewe unahitaji kila wakati umng'ang'anie uwe upande wake. Nataka nikwambie kwamba ni sawa unampenda, ni sawa unahisi ukikaa mbali utampoteza, lakini leo nataka nikwambie kadri unavyomng'ang'ania na kumsogelea karibu na kumnyima uhuru, ndio unazidi kumweka mbali na atakukimbia na ndoa itavunjika. Sasa mpe muda, mpe nafasi ya peke yake. Lakini cha pili, kwenye ile ile pointi ya kwanza, hakikisha unacheka kila wakati au mnatabasamu kila wakati na mnatengeneza kumbukumbu za kudumu. Nataka nikwambie kwamba furaha kwenye mahusiano ndio kitu pekee kitawafanya mzidi kuishi kwa amani. Lakini furaha ikishaondoka tu, unashangaa kila mmoja anaanza kuona kama dunia ndani ya mahusiano imekuwa ni chungu. Sasa kitu hicho lazima uwe makini sana kila wakati, tengeneza furaha kuliko hali ya mabishano na ugomvi. Lakini pale pale lazima mtengeneze hali ya tabia njema ambazo zitawafanya kwamba kila mmoja awe anamwamini mpenzi wake. Kuna vitu mnaweza mvifanye vitengeneze urafiki na tabia nzuri zaidi ambazo zitazidi kuwafanya mtengeneze ile connection. Mnaweza kuwa mnasikiliza muziki, mnaweza kuwa mnacheza wote, mnaweza kuwa mnafanya kazi kwenye project fulani, lakini pia mkifanyiana hivyo ni rahisi sana kusema asante bana, asante mpenzi wangu, asante mke wangu, asante mume wangu. Lakini mna uwezo wa kucheza game au kuangalia movie fulani pamoja. Hivyo vitu ni vitu ambavyo vinazidi kutengeneza ile connection. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukizingatie ni empathy. Empathy ni kumwonea huruma mpenzi wako. Sio mpenzi wako unamwona yeye ndo tembo, unamwona yeye ndo punda, kwamba unahitaji yeye afanye kazi, mimi ni mwanamke tu umekaa, wewe nenda ukafanye kazi, alafu wewe unataka ule, unywe, ulale, ufanye kila kitu. Hapana, lazima uhusike kwenye mambo ya kuboresha maisha yenu nyote kwa pamoja. Au ni mme tu, wewe ni kaa, umeamka asubuhi tu, haujaingia kazini, umekaa tu, haufanyi kitu chochote. Msaidie mke wako hata kuosha vyombo, hata kupika. Kwa sababu ukiwa unakuwa ni msaada na unamwonea huruma mpenzi wako, ni rahisi sana kuanza kutengeneza ile connection. Nikiwa na maana gani? Unaweza umkee mpenzi wako kwenye expression unatoa maneno ya hisia ya kumtia moyo na kuona kama amefanya kazi fana, mbona pole sana kwa kazi, au hongera sana kwa kazi hii.
Take time to listen. Msikilize mpenzi wako, ana dukuduku gani, anahitaji kutatua tatizo gani, anahitaji mambo gani yafanyiwe kazi. Hata kama muda mwingine hauwezi ukatimiza, si beta unamwambia bana, hichi tufanye, tuongeze, fanya 1 2 3, tungeweza kufanya hivi. Lakini cha tatu na cha mwisho, lazima utengeneze ratiba au kitu ambacho kitazidi kuwakumbusha kama utamaduni fulani ndani ya mahusiano yako. Yaani kwamba muwe na falsafa fulani kwenye mahusiano yako. Na falsafa za mahusiano huwa zinatofautiana. Kwa mfano, unaweza umtengeneze ratiba za kuwa mnazungumza masuala yenu ya kila siku, kila siku usiku au kila siku jioni. Baada ya siku kuisha, mnazungumza, mnakuwa na ka short meeting, mna discuss, mna plan. Au kama vipi, labda kila weekend mnatengeneza ile date, mnatoka out. Sasa hivyo ni vitu ambavyo mkivitengeneza vinazidi kutengeneza ile connection. Au unaweza kukiss, unamkiss each other kila asubuhi na kila jioni kabla ya kwenda kazini. Au muda mwingine unatengeneza hali fulani ya holiday au anniversary ya Valentine Day, labda Valentine. Yaani ni vitu ambavyo kihalisia unahisi ni vitu vya kitoto au vya ajabu, lakini watu ambao wamedumu kwenye mahusiano, ukaweza kudumu na mpenzi wako, sio issue yako kwamba wewe na mpenzi wako mnaishi kibabe. Sasa mapenzi hata kama ya Kiafrika hayana romance, hayana romantic relationship, lakini lazima romance ili mahusiano yazidi kupendeza. Bana, mjitahidi kuwa romantic. Ukiwa romantic, sisemi at 100%, kwa sababu ukiwa romantic at 100% utapoteza kila kitu, kwa sababu utajikuta muda wa kazi wewe unaleta mapenzi. Sasa ukichanganya hayo mambo mawili unashangaa umepoteza. Lakini jitahidi kwa namna ya pekee uwe romantic kwa mpenzi wako, mtengeneze romantic relationship, na hapo maisha yenu ya mahusiano yatazidi kuwa bora. Naitwa Coach Johaness John, nawapenda sana kuliko kawaida. See you on the next lesson.